Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu tunazungumza lugha ya Kiswahili, nitakufahamisha mambo 10 kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Unaweza ukayachanganyua ndani yake, inawezekana pia yakawa mengi au kama machache zaidi, lakini ukiyatizama yatakuwa na ukubwa kwa kiasi fulani kuhusiana na maana yake halisi. Kiswahili ndiyo lugha mama ya taifa letu la Tanzania, nadhani hilo unalifahamu. Lakini pia zipo nchi jirani zetu kama Kenya wanalitumia Kiswahili kama lugha rasmi ya taifa. Inabidi ulifahamu hilo, jambo kubwa kabisa ulifahamu la kwanza. Kenya wanatumia kama Kiswahili pia limerasimishwa Kenya kama lugha ya taifa, lakini zipo nchi nyingine ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki ambao wanatumia au wanazungumza Kiswahili kama nchi ya Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na visiwa vya Komoro. Lakini wapo wachache kwenye mataifa kama Burundi, Rwanda, kaskazini mwa Zambia, Malawi pamoja na Msumbiji ambao huzungumza lugha ya Kiswahili. Nadhani hilo pia inabidi ulifahamu kama ulikuwa ulifahamu, lakini kama ulikuwa unalifahamu basi endelea kufahamu kwamba unafahamu sawa na vile ambavyo ilivyo. Lakini mbali na Kiswahili kukopa maneno kutoka lugha ya Kiarabu.